Upande wenu.
Tuko vizuri sana. Siku imewadia, siku ya mnyama dhidi ya Eswatini. Hali ya hewa unavyoiona hivi, labda tutarajie kitu gani siku ya leo?
Leo ni kutarajia kiama cha mabao. Yaani haiishi mpaka iishi. Wasitarajie ile ile akina Jwaneng Galaxy wanakuja kufanya comeback hapa, wana level scoreboard, alafu wanaenda wao Champions League makundi, sisi tunadondokea shirikisho. Miaka hii kulisiti hakuna. Kwa hiyo ninachokiamini mimi leo, iwe mvua, iwe jua, iwe kiangazi, iwe masika, leo wafile munu asigale munu. Leo kitaeleweka tu hapo. Shosho tu. Yaani hakuna huruma. Yeye usingizini tumemwamsha akiwa kwao. Hapa tumuamshi kule kawekwa nini kile? Kipuli hao wenyewe wanaita eleni. Kule kavishwa eleni, hapa ndo anavishwa ile silver. Cheni. Hapa anavishwa cheni hapa. Sababu kama master matatu kule kaonesha eleni tu. Mtu kala chuma tatu anashindwa kucheka, anasema bado. Sasa tatu sisi hatujaziona, leo tunataka tuzione tatu. Tunazionaje bila mtu kula kuanzia goli 6? Hapa ule goli 6 mpaka 7 ndo tatu tutaziona. Kwa hiyo naamini leo pia tatu litaonekana hapa.
Nandi, imani hiyo ya goli 6 kuendelea unaitoa wapi?
Sasa wewe mechi ya kwanza tu mtu kapigwa goli 3 away. Sawa? Na akasema hajalizika. Sasa mechi hii unafikiri inategemea nini kitatokea? Hapa kutakuwa na kiama cha mabao. Hawa jana wamemaliza kiniliki kufagia uwanja yao, naamini leo watakuwa wamelala majalalani, wamelala makaburini ili Simba atolewe. Simba atolewi. Simba anafuzu kibabe. Hao wote wamefuzu Mungu monye. Singida yenyewe chupu chupu jana. Kwa hiyo niwaambie Azam, niwaambie Singida, maana ni wali hao. Wanaandaa kupelekwa jandoni, wanyoe vipala. Wasubiri kwenda kunyolewa na ngariba, wanyoe vipala mapema ili waende watu kule waende kuwashenyeta. Siwaoni kwamba hawa watatusupport kimataifa. Kwa mpira ambao wamecheza niliowaona Singida, wana professional player kibao, wana kocha ambaye anayajua mashindano ambaye alipeleka nyuma mwiko robo finali na akaja akaipeleka makundi akatimuliwa, lakini nimemuona jana kwa mara nyingine akaipeleka Singida makundi, lakini kaipeleka makundi kwa wachezaji mmoja mmoja, sio kwa uchezaji wa kitimu, kwa sababu wanaonekana wale Burundi walikuwa bora sana, sema tu kwa sababu wako away, mambo mengi na mazingira yamewafavor, wameshindwa kupata matokeo, lakini walikuwa wangekuwa nyumbani kwao wamecheza hivi, maana wangemaliza mechi kule kule. Kwa hiyo hata nyuma mwiko pia jana mashabiki wao wameingizwa bure na viongozi, lakini jana mwamuzi pia kafanya tukio lingine. Unajua tukio linavyokwenda ndio kwa hivyo hivyo. Sawa, wameingizwa bure uwanjani, lakini na mwamuzi na kawaingiza makundi. Sio uwezo wao, jana wameingizwa makundi. Sasa huko walikoingizwa ataenda kushenyetwa. Bora hata wangetoka hapa hapo. Wangelia, wangemaliza, siji Dube kikanywa dongo si nini. Sasa jana kacheza Dube peke yake. Yaani wao wote wanampigia kelele Dube. Bado muda wake wataenda kumpigia kelele huyo aliwaambia target yao makundi. Sikashangia makundi na kafurahi jana, katangaza kocha hapa hapa jana. Saa 6 usiku leo tuna kocha la kimataifa. Kocha kutoka Ulaya, anacheza ligi gani? Huyo kocha. Kafundisha timu gani Ulaya ya maana? Yeye anataka sifa za kijinga. Hasa bado zamu yake kufukuzwa. Engineers jana yenyewe maana ile kama mwamuzi angekubali lile goli likae. Saizi kila sehemu turubai. Kila sehemu saizi turubai. Tungekuwa hapa leo tusingekuja, tungekuwa tunazika. Mimi nakwambia ukweli, hawa hawapendi kufungwa. Hivi kutolewa na timu kutoka Malawi watu 200,000 unategemea nini? Lakini hivyo hivyo jana walikuwa tayari washatolewa. Ngoma ilikuwa 2-1. Ndio matokeo yalikuwa jana. Lakini moja refa kati ya mfukoni kawaingiza makundi. Sasa huku makundi majibu watayapata huko. Kwa kitimu kile mchezaji Pacome tu. Yaani anaonekana uwanjani muda wote. Pacome peke yake. Hakuna Boyeli, hakuna Ecua, hakuna Nouma, sijui yule mwingine ndo mcheza singeli yuko jukwani kule. Amekaa na maiki yake jukwani kule. Haujamuona? Kila mechi sasa hivi anakaa jukwani. Ndo mchezaji wa kwanza kutambulishwa kwa mbwembwe. Wamemwibia Simba, yule ndo mmemwibia Simba anakaa jukwani. Ameyakanyaga wa jamaa msimu huu. Yaani katika msimu ambaye nyuma mwiko atashenyetwa huu. Sababu angetoka hapa kidogo lawama zingekuwa ndogo, angebaki kwenye ligi. Lakini wamejikanyaga, wameenda kuingizwa makundi. Kule makundi walikoingizwa yale sio makundi ya vikoba. Sawa, sio makundi ya kausha damu. Yale makundi ya Champions League kule watashenyetwa mpaka wataona dunia ngumu hii. Kule watatoboa wapi wale?
Hawatoboi.
Msimu uliopita wameishia hatua hii, wamefungwa goli 6, wamefunga goli 5. Sasa msimu huu hawafungi hata goli 2. Watashenyetwa wao. Itarudia mwaka 98. Tuliwazima wachezaji watatu wakashenyetwa wakapata pointi 1. Walipigwa goli 6 na Ismailia. Sasa mwaka huu sio 6. Watu watajipigia mpaka 10 mwaka huu. Yaani timu tatuzalilisha hii. Nyuma mwiko watatuzalilisha, Singida na Azam wote watatuzalilisha. Kwa sababu hao wapya. Kwanza wakanyolewe kwanza kule. Kwani mwenzao na Mungu alivyoingia makundi kambulia pointi ngapi? Si moja tu. Na wao wajiandae. Hao Singida wanasherehekea kuingia na hao wanaosherehekea Azam kuingia kuwapiga watoto wa shangazi yao kule Zanzibar. Basi wajiandae kwa makini kwenda kunyolewa. Makundi wamefika na watanyolewa.
MNANDI JR, mpaka sasa hivi tukiangalia kwenye trendi ya timu ambazo zimefuzu kwenda hatua ya kwenye makundi, inaonyesha ni wazi mtani wenu yeye ndo kibonde.
Ya. Huo ndio ukweli. Kaingizwa. Mashabiki wameingizwa bure, Wamejaa lakini wamekaa kama samaki kwenye maji, likipigwa jiwe tu wameganda kwenye magogo au kwenye mapango. Kimya, shangilieni basi. Je, ule uchizi vunga jana angekuwa kabu na watu watatu watatu, ingekuwaje? Lile goli lile lililowekwa, sababu goli kali sana katika magoli makali, ndio goli kali lilofungwa jana. Goli la kisigino ujue lile. Koma kule kipa kaikosa imetua, mtu kaigonga kwa kisigino kamba. Eti kibendera yuko chini katulia, eti wakati anakataa. Yaani ungekuwa mimi yule ningempasua, singemaliza mechi. Yule singemaliza mechi. Unakataje goli halali wewe? Goli lile lina shida gani ile? Goli linafungwa kama Ulaya, wewe unakataje goli kama lile? Kwa tuwaombe kafu ikiwezekana, VAR ianzie kwenye hatua ya mchujo. Kuna watu wanaonewa huku. Wao wangekuwa wao saizi washaandika barua kwenda kasi. Kama walivyoandika kwa Mamelodi mpira ujenge nyavuni, wameandika barua kwenda kasi. Wao wangekubali? Watolewe goli halali wangekubali? Wangeandika barua wale kwenda kasi. Leo hii unasikia wako kasi, wanaenda kudai goli lao. Lakini kwa sababu wamefeva wao, wameingizwa. Sasa huku kuingizwa wameingizwa pabaya. Huku kuingizwa wameingizwa pabaya. Watashenyetwa home and away hawa. Huwezi kumtegemea Pacome ukacheza na Esperance de Tunis. Piramidi wakutane nao hawa. Hasa wanapigwa goli 12 nje ndani hao. Yule yule Mayele anaendelea kutikisa hapa hapa, atatetemeka hapa. Ataugua tena degedege hapa. Na mimi ndo naomba dua kwenye poti yao pap wadondoka kukutana na Piramidi.
Wewe umtaki
Piramidi uko naye kundi moja bana, poti moja bana.
Na nani na nyuma mwiko?
Piramidi, Simba, poti 2 wote bana.
Basi wamchuje wampeleke kule poti 3 kule. Au poti 4 kule akakutana na Piramidi. Unamwekaje poti moja na sisi huyu? Mtoe mpeleke huko akakutana nao mwamba. Kuna kipindi hapa alimpeleka Mwanza kule. Oh, mimi hapa siwezi kutailiwa hapa, kuna msitu Dar es Salaam, kampeleka Mwanza kule. Kashenyetwa chuma 2-1 kule kule Mwanza. Kwa hiyo nataka arudie tena pale alikotonesha, akarudie tena kwenye kidonda. Mimi namuona nyuma mwiko hawezi kutoboa. Kama asili hawa kutoka Malawi, wavuvi chupu chupu hapa wavuvi. Kwa sababu ya mwamuzi kwenye makundi watatoboa hawa. Kila siku wanajifanya wanabadilisha makocha, wamemwacha Foili Malawi. Lakini Mabedi hapa jana naye alikuwa chupu chupu aondoke hapa hapa Mabedi. Ambaye ni vitanda Kiswahili, alikuwa anaondokea hapa hapa. Jana wametambulisha kocha mwingine, wanasema kocha wa Ulaya. Huyu kocha wa Ulaya amalizi mechi tatu za makundi, tuzeni maneno yangu. Huyu kocha kutoka si Ureno, si Tunisia, si Ufaransa, amalizi mechi tatu za makundi.
Mnandi Junior? Uingiaji wa kocha mpya imeonekana ni wazi Yanga mtani wenu ameingia, amekuja na kocha wake msaidizi. Tuseme Mabedi ndo safari yake imeishia pale.
Mabedi yupo huyu aliyokuja kutoka Ulaya, lazima alalie mabedi ya Tanzania. Atalalia ya mabedi, akionekana na kunguni yeye na mabedi yake yote anaondolewa.
Kaja na kocha wake msaidizi, lakini na msaidizi wake
Kaja? Kweli? Watakuwa wote pale kwenye benchi. Hakuna ubaya. Watakaa wote, hawezi kaajiriwa juzi leo aachwe, sio kweli. Watakuwa wote hapo, watasaidiana. Yeye vitanda vimekuja watu walalie na hata laliwa tu. Yeye asubiri vikiwa na kunguni na yeye anasafirishwa. Pale abaki mtu. Msimu uliopita makocha wanne wameondolewa kama mabingwa. Hasa mwaka wote wabadilisha makocha 10. Hakuna ubingwa, hakuna kwenda robo finali. Hatua aliyoitangaza bosi wao kwenye mkutano mkuu kwamba ni makundi. Ndio hapo hapo. Hakuna kwenda kokote. Sio mashabiki wanaosikia sisi tunaenda nusu finali. Nusu finali anakupa nani? Toka uzaliwe hujui nusu finali. Wewe nusu finali umeiona wapi? Kashai kushuhudia draw ya nusu finali toka azaliwe. Kaiona wapi? Yeye anaisha draw yake ya makundi, draw ya robo finali ndio hiyo ambaye kaionja baada ya Simba kuonyesha njia. Ndio hiyo anaionja onja sasa hivi. Lakini alikuwa haionji. Sasa tumwambie msimu huu target yao ni makundi na makundi yenyewe ya vikoba.
Yes, Nandi, tumalize labda kwa kumalizia tu shauku yenu leo ni ipi kuliona mpira tatu kwa mara ya kwanza ndani ya Benjamin Mkapa?
Leo mimi nataka nikaone tatu sijaiona, niionaga mazoezini kule na sijai kwenda. Kule Eswatini nimeona kipuli tu hapo. Sijaona tatu. Na mimi leo hapa tatu naweza nikaiona. Ikipigwa goli la sita lazima nishangilie, najua tatu lazima nitaiona tu.
La sita.
La sita tatu lazima niione hapa. Goli tatu ile shangilii, goli nne shangilii wala tano kachasema. Bado hajalizika. Sasa hajalizika, unataka goli ngapi? Kwa siri za ndani walivyotuambia anaanza kuanzia sita. Zikifika sita kama leo namba ilivyo, kama mwaka wetu tunauona Simba Sports unaona hii 1936.
36.
Maana leo ni namba 6, jana ni namba ambayo haigawanyiki, jana tasa jana. Na kweli jana kugawanyika ilikuwa 2-1, ile wamegawa kibishi. Imelazimishwa kugawa jana, lakini ya kugawanyika. Leo unavyoiona inagawanyika kwa 2, hii inagawanyika kwa 3. Maana yake huyu mwesa matatu huwezi kuiona tatu bila kuiona namba 6. Ukiona namba 9, namba 6 tatu tunaiona. Kwa mimi nikiona goli la 6 najua lazima avue kile kisweta chake, tunaona tatua.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.